Hivi unajua kitu ambacho amekifanya Rayvanny Vanny Boy kumsaini msanii na yeye ikiwa chini baada ya record label ya WCB Wasafi, lakini akaanzisha record label yake ya Next Level Music. Unajua kwamba kimeshafanyika Nigeria, kilifanywa na nani na ni kwa wakati gani? Sasa ikumbuke kwamba record label ya Mavin Record ambayo iko chini ya mtu mzima Don Jazzy ilimsaini msanii ambaye anafahamika kama Charles Enabel na amezaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1986, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali, anafahamika kama D Prince. Lakini D Prince akiwa chini ya record label ya Mavin Record siku ya tarehe 22 Machi mwaka 2019 akaanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Jonzing World. Na Jonzing World ndio record label ambayo inasimamia muziki wa msanii mdogo mwenye umri mdogo kutoka Nigeria ambaye anasumbua this time around, si mwingine ni mtu mzima REMA. Na REMA kwa majina ambayo amepewa na wazazi anafahamika kama Divine Ikubor. Yani kwa hiyo REMA kwa Nigeria, yani tukilinganisha Mavin Record na Wasafi, REMA ni kama mtu mzima Macvoice. Don Jazzy mwenye Mavin Record ni sawa na Diamond Platnumz mwenye WCB. Sasa D Prince mwenye Jonzing World ni sawa na Rayvanny mwenye Next Level Music, lakini REMA ndiye amesainiwa na Jonzing World ya mtu mzima Divine ambaye yuko chini ya Mavin Record, ni kama Macvoice ambaye amesainiwa na Next Level Music ya Rayvanny ambaye bado yuko chini ya WCB Wasafi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu mtu mzima REMA licha kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, lakini pia amepata nafasi ya kufanya kazi na msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. As we know kwamba REMA ana umri wa miaka 21, as I told you before kwamba amezaliwa tarehe 1 Mei mwaka 2000. Kwa hiyo this time around anayo miaka 21, lakini anayo mafanikio makubwa ikiwemo kuweza kushirikishwa kwenye tuzo za BET, huku akiwa ameshawahi kushirikiana na wasanii kama Don Jazzy, D Prince, DJ Big N, lakini Becky G, Bad Girl, Justin Sek pamoja na Diamond Platnumz. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii ya Diamond Platnumz imeingia sokoni, lakini mapokezi yamekuwa ni madogo, watu ambao walitegemea. As we know kwamba audio za Diamond Platnumz zimekuwa zikihit 100 millions ndani ya siku moja au hata siku mbili, lakini ngoma imekuwa tofauti kutokana kwamba imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 5 trending huku ikiwa imepata viewers zaidi ya 501,000 pia, na kikubwa ilipandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,700,000 na comments zaidi ya 4,700 zimeidondokea, huku likes zaidi ya 26,000 zikiwa zimehusika kwenye ngoma hii ambayo inafahamika kama Gimme. Diamond Platnumz ambaye amemshirikisha mtu mzima REMA na dislike 1,100 zimehusika pia, imekaa namba 5 on trending. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambazo zimebuma hapo. Sasa ni kwa siku moja, lakini baada ya siku mbili imepata viewers zaidi ya 608,000. Baada imekaa namba 3 on trending for music, likes 28,000 zimedondoka, dislike 1,200 zimehusika, huku imepandisha kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,700,000 na comments zaidi ya 4,900 zimeweza kudondokea ngoma hii. Watu maoni yao kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ngoma hii IMEBUMA kutokana kwamba watu walitegemea kwamba Diamond Platnumz akiachia ngoma inakuwa inapata wateja wengi, na as we know kwamba hii ni ngoma ambayo imeshikilia pande mbili. Nazungumzia pande ya Bongo Tanzania, lakini pia nazungumzia kipande cha Nigeria. As we know kwamba Nigeria imekuwa ni nchi ambayo ina mashabiki wengi, kitu cha kwanza, kutokana kwamba na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020 ina takribani wakazi laki mbili, I mean milioni 206, huku ikiwa chini ya Rais Muhammad Buhari ambaye alizaliwa tarehe 17 Disemba mwaka 1942. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo ina mashabiki wengi kwa sababu watu ni wengi, yani wenyewe wako milioni 200, sisi kibongo bongo tunakadiriwa kuwa hata milioni 60. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya nchi ambayo watu wengi walitegemea kwamba kutokana kwamba hii collab inajumuisha nchi mbili, walitegemea kwamba kungekuwepo kuna nguvu fulani ya msukumo wa kuifanya ngoma hii iweze kutembea chap na kuweza kufikisha viewers wengi katika mtandao wa YouTube. Na izungumzia ngoma hii ya mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga. Siku za hivi karibuni zimekuwepo tetesi kwamba Diamond ameshuka kimuziki. Hizi ndio dalili ambazo zinamuonyesha Diamond kwamba ameshuka kutokana kwamba amemshirikisha mwanamuziki ambaye ni mdogo kiumri, lakini pia Ana mafanikio makubwa kimuziki pia, lakini licha kuwa na mafanikio makubwa kimuziki, mafanikio aliyonayo REMA ni kwamba amewahi kuwa nominated katika tuzo za BET na alinominatiwa kama Best Viewers Choice, na hii ilikuwa ni kwenye BET mwaka 2020 kwa akiwa na wasanii kama mtu mzima Burna Boy, wengi tukimfahamu kama Damini Ebunoluwa Ogulu Burna Boy kwa jina ambalo anatafutia ugali, ambaye alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991, lakini pia alikuwa ameshirikishwa kutoka Nigeria pamoja na mtu mzima Wizkid, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Adeyoji Ibrahim Balogun, ambaye alizaliwa tarehe 16 Julai mwaka 1990. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo huyu msanii ambaye ameshirikishwa na Diamond Platnumz, namzungumzia mtu mzima REMA, ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa na alistahili kuweza kupewa support kubwa kwenye wimbo ambaye ameshirikiana na Diamond Platnumz, lakini ni kwamba amefanya collab na REMA ni kama hakijatokea kitu. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ambaye siku ya jana aliweza kufanya collab, I mean show yake kule Denver. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba ngoma yake ya mwisho yeye kuiachia mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kabla hajaachia ngoma hii alikuwa na mkito mwingine ambao unafahamika kama Naanzaje, ukiwa umemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, views zaidi ya milioni 10 zimehusika, lakini likes 162,000 zimeidondokea ngoma hii. Dislike 8,000 zimeweza kuhusika, huku ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 5,700,000, lakini comments zaidi ya 18,000 zimeweza kuhusika pia kwenye ngoma hii. Huku mtu mzima Jeshi akiwa anaendelea na harakati zake za kimuziki nchini Marekani, akiwa anaendelea na upishi wa albamu yake ya tatu, nazungumzia albamu ambayo inafahamika kwa jina la Arizona. Kwa mujibu wa meneja yake ambaye anafahamika kama Mjerumani, inshallah kabla mwaka huu haujaisha huenda tukaiona ngoma, I mean tukaiona album ambayo inafahamika kama Ice Cream kutoka kwa mtu mzima Jeshi. Na Jeshi, as we know kwamba amekuwa ni wakati ambao wanajitolea na kuweza kufanya muziki kama kazi na si tu for luxury and other businesses as we all know. Sasa ngoma ya Teacher ambayo imepanda mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 5,200,000, huku ikiwa na likes zaidi ya 68,000, dislike 4,500 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo, huku ikiwa imepandishwa kwa YouTube channel mtu mzima Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments 9,700 zimeweza kuhusika pia katika ngoma hii ya Teacher ya mtu mzima Jeshi Tembo ambayo ipo kwenye maadhi ya amapiano. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma na kumbuka, kama ni mgeni tu na maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makala ambayo umekuwa ukiyastahili kuyaweza kuyapata day from morning to evening, day and night, from January to December, from morning to next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shaka.